Linapokuja swala la mahusiano, mi sielewi jamani, huwa inakuwaje kuwaje, kwa sababu katika hili jambo bana, kila mmoja huwa anakuwa na uelewa wake pia na mtazamo wake. Kuna wengine wanakuambia huwa ni raha zaidi kwa mwanaume na mwanamke kuwa na upendo sawasawa, yani haipendezi kwamba mwanamke kuzidisha upendo zaidi kwa mwanaume ama mwanaume kuzidisha upendo zaidi kwa mwanamke. Yani kama ni asilimia basi iwe 50-50, kama ni 9, kama ni 90 basi iwe kila mmoja 90-90. Japokuwa wengine wanakuambia ni vizuri zaidi mwanaume kumpenda zaidi mwanamke kuliko mwanamke kumpenda zaidi mwanamume. Lakini kuna mwingine anakuambia kwamba bora anipende yeye, na hata kama nikimpenda mimi zaidi basi sitaki ajue kama nampenda. Yani kila mmoja ana sababu zake, kila mmoja na namna ambavyo anayenjoy yeye mahusiano yake. Na ndio maana kuna siku nilisema unaweza ukatamani mahusiano ya mwenzako namna anavyoishi, ukatamani hata kuwa na yule mwanamume wa mwenzako ama mwanamke wa mwenzako, ukiamini kwamba utavipata vile vile ambavyo mwenzako alikuwa anavipata kule, alafu kwako ukahisi uvipate. Lakini ukienda kule bana, utaona kabisa da, bora hata nirudi kule kule nilipokuwa, kwa maana ya kwamba kila mtu hutua katika mti aupendao yeye. Na ndio maana haya mambo bana, kuna akili lazima zifanane, yani muendane. Ndio maana naambia Mwenyezi Mungu atakupatia mtu wa kufanana na wewe. Anyway, ngoja niachane nayo hiyo. Pointi yangu ni kwamba Rayvanny bana ameonekana ndiye anayempenda zaidi Paula kuliko Paula namna ambavyo anampenda Rayvanny. Hiyo ni mitazamo tu ya watu kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimejidhihirisha huko Instagram katika peji za wapenzi hawa. Nazungumzia peji ya Rayvanny pamoja na ya Paula. Siku ya jana kuna posti ambazo Rayvanny aliziposti, posti mpya kabisa, ni picha mpya kabisa zinazomuonyesha Paula pamoja na Rayvanny wakiwa katika picha ya pamoja. Hiyo picha moja ilikuwepo pale, alafu Romi yule ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz akaja pale akaweka comment yake. Unaona eh? Ni comment ambayo imezua mjadala mkubwa sana kwa sababu ina replies karibia ama zaidi ya 300, kila mmoja akifurahishwa na namna ambavyo Romi amecomment. Ni katika hali ya utani kwa sababu nafahamu hao wote ni timu moja, bosi ni mmoja na wote ni kama mashemeji shemeji. Kwa hiyo lugha zao wenyewe wanaelewana namna inavyokuwa, lakini ukijaribu kuitafsiri kwa makini hiyo posti utajua kabisa kuna kitu ambacho amekimaanisha kwa habari ya picha. Yeye Romi alicomment, yani Rayvanny aliposti hiyo picha akiwa yeye na Paula, alafu akuandika kitu, alimtagi tu pale Paula na kiua fulani viki emoji cha ua. Romi akacomment akasema, kaka Lei, ngoja kwanza, hivi umegundua wewe ndio unamposti sana Shem Paula kuliko yeye? Watu wakacheka sana wakasema, jamani Romi, hivi ona akili gani? Alafu kama umeshamfuatilia vizuri Romi, comment zake zote huwa ni za herufi kubwa kubwa. Sasa sijui anakuwa anaweka msisitizo zaidi katika kitu ambacho amekizungumza ama ni vipi, lakini ndo hivyo bana. Romi amekuja na comment hiyo, Uncle Shamte akamwambia yani Romi, alafu akacheka sana. Of course ni posti ambayo imewafurahisha watu wengi sana na imeleta taharuki pia. Alivyozungumzia kwamba hapa Kaka Ray ama Kaka Rayvanny kwanza, yani umeshagundua kwamba wewe ndo unamposti sana Shem kuliko yeye. Kwa hiyo huenda ameshafanya utafiti na kugundua kwamba yeye ndio mtu ambaye, yani Rayvanny ndiye mtu ambaye anamposti sana Paula kuliko Paula kumposti Rayvanny. Je, hayo ni kweli ama vipi? Tutaenda kufanya utafiti kidogo alafu tutakujia na majibu kamili kwamba imekuwaje kuwaje. Je, kuna ukweli ama ni vipi? Lakini kwa kila kitu ambacho kinaaminika, mtu ukiwa na kiherehere sana kwa mwenzako ndo huwa unaonekana kwamba wewe ndo unampenda zaidi mwenzako kuliko yeye. Yaani kwamba hata hivi tu kwa namna ya picha, kwa kuona tu hivi, watu wengi sana wamerealize kwamba yani ndo kama hivyo Romi anakuambia kwamba yeye kigezo hiko hapo ndo kimemfanya yani amuulize kwamba yani Rayvanny kwamba hivi umegundua kwamba wewe ndo huwa unamposti sana Paula kuliko yeye kukuposti, na kumposti mtu mara kwa mara kuliko yeye. Yani unajua kwa ile show love ya kumposti mtu inaonyesha kwamba una mapenzi zaidi kwake kuliko yeye kukuposti yeye mara kwa mara, na ndivyo inavyotafsiriwa kwa watu wengi sana, japokuwa kila mmoja, unajua kuna watu wengine sio wapenzi sana wa kuposti, kuna wengine wanaposti, kuna wengine mahusiano yao ni ya show off, kuna wengine sio ya show off. Na maana unaweza kukuta upo kwenye mahusiano na mtu, wewe ukajitahidi, sio kwa unajitahidi sana kumweka status, kwa unajitahidi sana kumposti, lakini mwenzako hana hata hiyo hobby. Sio kwamba ni Hataki muonekane ama hataki aonekane kwamba yuko na wewe ama ni vipi, japokuwa sababu kila mmoja anakuwa na sababu zake, lakini una wengine tu yani wanakuwaga hawawezi tu maisha hayo na ishu nyingine kama hizo. Sasa kitendo hiki alichokifanya hili jambo ambalo amelizungumza Romy kwa namna moja ama nyingine, watu wametengeneza picha nyingine na kumwambia Rayvanny, kweli kabisa kwa hili ni dhahiri wewe unampenda zaidi Paula. Sasa jamani, kwani ni shida? Mbona inakuwaga karaha fulani hivi kama mwanaume kukupenda zaidi kuliko msichana kukupenda? Yaani unajua kuna ile enjoyment fulani hivi ambayo mdada anakuwa ana feel zaidi. Sasa hapa kuna replies nyingi sana kwa Romy. Kuna huyu hapa alimwambia Romy, we muache tu, litamtokea puani, sasa hivi havijui vitoto vya sekondari vinageukaga kama kinyonga, havinaga muda. Kwa hiyo mwingine akamwambia we Romy, hata dada Pau kazidi. Lakini mwingine akacomment akasema bora umeongea ukweli. Huyu hapa anasema imani potofu zaanza. Kwa hiyo watu wanajaribu kumwambia Romy bana. Wengine wanamwambia umezungumza ukweli, wengine hapa huyu hapa kama huyu hapa amempa onyo, anamwambia kwamba yeye muache tu ajifanye anampenda zaidi alafu lije kumtokea puani. Wanawake sio hata wa kuamini, hasa hivyo hapo vidada vya sekondari. Huyu hapa anasema Romy njoo. Huyu hapa anasema Kajala kishasema acha kufuatilia maisha yao. Mwingine hapa alicomment akasema Rayvanny wewe ndo unampenda sana Paula. Mwingine alikuja hapa akasema hapo ndo ujue msela kadata kuliko dem. Mwingine akamwambia Romy anataka akiachwa aanze kuimba vijimbo vya kujilazimisha. Mwingine akaja akacomment akasema Romy mimi nahisi anayeposti ni Paula sio Ray. Paula anashika simu ya Ray na kuposti mwenyewe ili aonekane Ray ndio anaposti. Unaona namna ambavyo comment zilivyo. Huyu hapa anasema Romy, shida kaka Rayvanny akipenda naingia mazima, kichwa, miguu, mikono mpaka kiwiliwili yani. Mwingine akamwambia Romy na kenyewe kanajitahidi kumposti Baba J, sema anampenda, anapenda kumute comment. Unaona? Mwingine hapa akamwambia Romy, ukiona hivyo ujue Paula kaanza kuwa na mashaka naye, anajitahidi amuonyeshe kuwa yuko peke yake kwa madai. Mwingine hapa akamwambia Romy, labda Paula ndo anaposti kumrusha roho Faima. Mwingine hapa akaja akacomment akamwambia Romy, wanaume anafaa kumpenda zaidi mwanamke, ndio mapenzi yatadumu hapo. Hiki kitu nilikisema before kwamba mwanamume anafaa zaidi kumpenda zaidi mwanamke, yani sio kwamba mwanamke ndo una show ile love zaidi. Na maana wanawake wengi wanakuambia mimi bora hata nimpende lakini asijue. Yaani huwa kuna kuwaga na kale sijui ka kitu gani, yani ni automatically tu huwa iko hivyo. Yani ni zaidi ni mwanaume inapendeza zaidi kushow love zaidi kwa mwanamke kuliko mwanamke kushow love zaidi kwa mwanaume. Japokuwa ndani ya upendo mnaweza mkawa na zote percentage sawa, yani kama ni 50-50 50, lakini ile kujionyesha kwamba mimi nampenda zaidi mwanaume wangu ndo huwa ni ngumu sana kwa wanawake wengi, ila kwa wanaume ndio wanakuwa wanaliweza hilo. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ama kitendo ambacho kinaonekana ama issue ambayo inaonekana picha halisi na watu kuitafsiri hivyo kwamba Ray ndo ana mapenzi zaidi kwa Paula, sidhani kama ni jambo baya anyway, lakini huku kuna mitazamo mingi sana ya watu. Mwingine anamwambia Romy, ni kweli bro, kwa Paula zipo 10 tu, Lei hazihesabiki kaka. Jamani, watashaenda kufanya mahesabu. Mwingine akaja akasema Ray haina ubaya wowote, ni mambo tu ya kuji anyway. Mwingine hapa akasema Romy, unataka nini jamani, mbona unaingilia mapenzi ya watu? Mwingine akamwambia ndio ukweli huo mwamba, yani mpaka sio inatosha sasa, peleka posa, chukua jiko, weka ndani, mapishi yaendelee, na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu kila mmoja amezungumzia lake, lakini hapa nimeona kwenye comment ya Romy, Uncle Shamte amecheka sana, yani kama haamini vile Romy alivyosema. Kwa upande mwingine unaweza kuona kama ni post ya kawaida, lakini ina maana kubwa sana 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 sana. Ukienda kwenye upande wa peji ya Paula kuna picha 10 tu za Rayvanny, napo alikuwa hamposti Rayvanny peke yake, kama peke yake ni zile ambazo amekuwa akipiga pamoja na Rayvanny, zipo kama 10 tu, naamini nyingine sijui amezifuta sijui ni vipi, lakini ukienda kwa Rayvanny ziko zaidi ya 10 ameziweka, nyingine za Paula akiwa peke yake, nyingine za nini bado zipo pale. Kwa hiyo yeye mwenyewe labda ana feel raha kumposti Paula zaidi, na unajua hata juzi kati alivyokuwa kwenye Big Sunday Live alizungumza mengi sana kuhusiana na Paula, na ni dhahiri kabisa kwamba ana upendo zaidi kwa Paula, kwa sababu aliulizwa hata kwa habari ya tattoo kwamba ukipewa leo hii uchore tattoo utamchora Faima ama utamchora Paula, akasema Paula, lakini pia alisema Paula ataenda kumwendeleza kusoma na sio South Africa ila tu atasoma. Akazungumzia tena kwa habari ya Akazungumzia pia hata kwa habari ya Chui Jike, akasema Chui Jike ni nani? Ni Paula na wala sio Faima. Kwa unaona kabisa ni mtu ambaye sasa hivi amejisacrifice sana. Lolote lile litakalotokea, maneno yote mtakayosema mtajua wenyewe, lakini mimi na Paula till the end of the day na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo watu wanamshauri aweze kuoa. Kuna wengine wanamwambia muda bado, sijui ye mwenyewe alishasema kwamba swala la kuoa sio la kukurupuka, lakini wengine wanakuwa wanaogopa kwa sababu ya experience ambayo aliyokuwa nayo kwenye ndoa, lakini yeye amesema atatujuza kwamba ni lini ataweza kufunga ndoa. Ni jambo ambalo amelidhamiria zaidi kwa Paula. Rayvanny jamani anampenda Paula. Sijajua kwa upande wa Paula ni vipi, kwa sababu kwa taarifa ambazo zilikuwa zinasikia kipindi cha nyuma kwamba Paula ndiye mtu ambaye alimwambia mama yake kwamba mimi ukinikataza kuwa na Rayvanny naweza nikafanya jambo lolote lile baya, hata kujitoa uhai wangu. Kwa mama akamwambia, mama, sitaki hata kukupoteza mtoto wangu, hebu endeleeni tu na mapenzi yenu, kwani kibaya ni kipi afu ni mtu mzima. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa hata Paula naye pia huenda anampenda sana Rayvanny. Anyway, mtazamo wako ni upi mara baada ya hilo? Unahisi ni sahihi namna ambavyo Rayvanny amezidisha mapenzi zaidi kwa Paula kuliko Paula kule, kwa namna ambavyo watu wanafikiria, japokuwa kiundani zaidi wao wenyewe ndio wanajua, wana majibu sahihi. Lakini kwa hii comment ya Romy iliyozua mjadala na watu kusema kwamba Rayvanny anampenda zaidi Paula, wewe kwako iko hivyo ama ni vipi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph.